Kuungana ili tupeleke taifa letu la Kenya mbele, tuzalishe chakula ya kutosha, tuondoe
Wakikuyu hamtakuwa mnapea heartbreak Wajaluo kila wakati. Wajaluo walikuwa na expect mjitokeze,
tuzalishe ajira ya kutosha, vijana wapate kazi, uchumi, tuondoe umaskini. Tunasema tuungane ama tusiungane jamani?
mjitokeze, mfukuze Ruto, mshout, mwambie yeye hamtaki kabisa. Baada ya kufanya hivyo, nyinyi mmetokeza, mmemsikiza, mmesimama, mmepiga makofi. Wafikiri Wajaluo watadanganya nini nayo Ruto? Yeah? Wajaluo watadanganya nao nini Ruto? Nyinyi mmeenda mmechukua 3,000 3,000,
Wacha tuko na viongozi wengi. Niko hapa na ndugu yangu Profesa Kithure Kindiki ambaye ni Deputy President wa Republic of Kenya.
mmesimama hapo, mmekula pesa yenu, mmerudi kwa nyumba. Alafu kura hamtampea. Hao watu wenye hawapewi pesa na kura hawatampea. Wajaluo wameumia roho. Kwani Wakikuyu mlierefuka lini? Yeah? Wacha kuumiza wengine roho. Fanya venye Wajaluo wanataka. Wajaluo wanataka muonyeshe kwamba umefukuza Ruto. Mambo ya mnangojea ballot hatutakubali.
Majority katika bunge la kitaifa.
Asante Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, mimi akaite mwira horai niĩ ndigambagĩrĩrwo. Hawa watu wa Kware, Mheshimiwa Rais, wamesema hii affordable housing iko hapa, ile mawe yote inajengwa hapo, ikiwekwa kabro ipewe hawa vijana wa affordable housing. Rĩu mũnene, niĩ nĩ niĩ ũrĩa ũteragwo na ũrĩa twauga gũkũ Karau na Nyandarũa yothe gũtirĩ mũndũ ũkwenderio guoya, na niĩ ndiendagĩrio guoya, nĩguo kana tiguo? Mwathani amũrathime, asanteni sana.
Aende, aende! Aende, aende! Aende! Kimani aende! Kimani aende! Kimani aende! Kimani aende! Kimani aende! Aende, aende! Aende! Kimani aende!